9 tumeshakusanya jumla ya trilioni 11 na 96, trilioni 11.96. Tumekusanya jumla ya trilioni 11.96. Hiyo ni kwa muda wa miezi 9. Lakini kwa kuwa taarifa yetu ya nyuma iliishia mwezi Desemba, ni vizuri pia nikawapa tumekusanya nini katika mwezi wa Januari, Februari na mwezi Machi. Kwa mwezi wa Januari tulikusanya jumla ya trilioni 1.30. Kwa mwezi wa Februari tulikusanya jumla ya trilioni 1.23 na mwezi wa Machi tulikusanya jumla ya trilioni 1.43. Nipende tu kusema kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kwamba makusanyo hayo yametokana na kazi nzuri na uhiari wa wafanyabiashara ambao wamejitolea kulipa kodi zao kwa wakati. Na hivyo tunawashukuru wote ambao wameweza kutekeleza wajibu wao wa kisheria kwa kulipa kodi zao kwa wakati. Kwa upande wa wale ambao labda kwa sababu moja au nyingine wamekwama, wamepata changamoto, bado tunaendelea kuwahimiza waonane na mameneja wetu katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ili kuchambua changamoto wanazopitia, kama ni kuchelewa kulipa, kama ni makadirio, kama kuna changamoto zingine zozote zile, basi zifanyiwe kazi kwa wakati ili waweze kulipa kodi zao bila kuchelewa, kwa sababu katika mwaka wa fedha tumebakiza miezi mitatu na tusingependa watu waingie kwenye gharama zisizo za lazima kama kulipa riba au adhabu ambazo zinaweza kuwapelekea wakawa na mzigo mkubwa. Lakini sambamba na hilo, kuna juhudi ambazo tunazifanya ili kuongeza wigo wa ulipaji wa kodi. Na changamoto tuliyokuwa nayo huko nyuma ni swala zima la upatikanaji, maeneo ya upatikanaji wa namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Mtatambua kwamba siku za nyuma namba ya utambulisho wa mlipa kodi ilikuwa inapatikana katika ngazi ya mikoa na baadhi ya ofisi chache za wilaya. Sasa hivi ili kuboresha hilo, tuwe na maeneo mengi ya upatikanaji wa namba za utambulisho wa mlipa kodi na kutowakwaza walipa kodi ambao wako tayari kujisajili kuwa walipa kodi wetu. Basi tulichokifanya, tunashirikiana na NIDA ili kuhakikisha kwamba unapokuwa na kitambulisho chako cha utaifa kinakuwezesha kusajiliwa katika ofisi yetu yoyote katika mikoa yote na wilaya zote nchini ili uweze kupata namba yako ya utambulisho wa mlipa kodi. Na pale ambapo kuna mfanyabiashara bado hana kitambulisho cha utaifa, tumekubaliana na NIDA atajisajili kwa kujaza fomu zinazotakiwa kule, na wakati kitambulisho kinaendelea kushughulikiwa atapewa namba kutoka NIDA, na namba hiyo tutaitumia kuweza kumpa TIN bila kusubiri kitambulisho kiwe tayari. Atapewa namba, hiyo namba itatumika kumsajili na atapata namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kwa hiyo tumejaribu kurahisisha ili kufika maeneo mengi zaidi. Maana tunatambua kwamba kuna watu wengine walikuwa wanatoka labda kilomita zaidi ya 100, 200, wanafuata huduma ya usajili kuwa mlipa kodi katika eneo labda katika mkoa fulani. Sasa tumerahisisha tuende kwa walipa kodi popote walipo ili waweze kuwafikia. Lakini katika kufanya hilo tunalifanya pamoja na kuendelea kuelimisha walipa kodi au wafanyabiashara watarajiwa au wafanyabiashara ambao wanategemea kuwa walipa kodi, kuwafikia ili waweze kuelewa wanastahili kulipa nini, wanastahili kusajiliwa vipi, watakadiriwaje ili hatimaye wawe walipa kodi. Sambamba na maelezo haya, natambua kwamba sasa hivi tupo mwezi wa 4. Imebaki takriban miezi kama miwili na nusu kufika mwezi wa 6 ambao ndio mwisho wa ulipaji wa kodi za majengo. Nitoe wito pia katika mkutano huu kwa wamiliki wote wa majengo nchini wajitokeze walipe kodi za majengo kwa wakati. Wasisubiri mwezi wa 6. Nadhani mtakumbuka miaka miwili mitatu tumekuwa na msongamano, foleni kubwa, na hatimaye inakuwa ni vigumu kuwahudumia na inaleta makelele mengi sana. Na cha kufurahisha zaidi kwa sasa, viwango vya kodi za majengo vimekuwa rafiki zaidi. Shilingi 10,000 tu kwa nyumba ya kawaida, maeneo ya mijini, majiji na manispaa.
Kwa hiyo shilingi 10,000 tu ambayo mtu hawezi kushindwa kulipa. Na kwa wale wenye magorofa ni shilingi 50,000 kwa kila sakafu. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi zaidi, hatutumii tena vile viwango vya kukadiria kulingana na thamani ya jengo, hapana. Lakini kwa wale ambao katika halmashauri za wilaya, kama una gorofa kule ni shilingi 20,000 tu kwa gorofa zima. Kule hatuhesabu una floor ngapi kwenye halmashauri ya wilaya. Naomba tuliweke vizuri hilo, kwenye halmashauri ya wilaya huko ni shilingi 20,000 kwa gorofa zima bila kujali ina floor ngapi. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunatambua kule mahitaji, uwezo labda ni mdogo zaidi na manufaa ya hilo gorofa inaweza sio makubwa ya kibiashara kama yalivyo mjini. Nadhani wito huu unaona uwafikie wamiliki wote wa majengo nchini waweze kuwahi. Lakini wale ambao ni wazee wetu wana miaka 60, tunawakumbusha pia wanayo nafasi ya kwenda katika ofisi zetu kwa mameneja wetu katika mikoa, katika wilaya, kuomba kujaza fomu na kuomba msamaha wa kutolipa kodi ya majengo, kwa sababu ni haki yao ya kimsingi ya kisheria. Wanastahili kutotozwa kodi ya majengo, lakini lazima waombe kwa meneja wa mkoa au wa wilaya. Tunafanya hivi kila mwaka kwa sababu ndani ya mwaka inawezekana kuna mabadiliko ya umiliki wa jengo. Inawezekana kwa bahati mbaya aliomba mwaka jana, mwaka huu hatuko naye. Ndio maana tunaomba kila wanaomba wafanye hivyo kila mwaka kuomba msamaha wa kodi za majengo. Zaidi ya hapo, naomba pia niendelee tena kwa kumalizia kuwakumbusha walipa kodi hasa walioko mkoa wa Dar es Salaam kwamba tumefungua kituo cha huduma kwa mlipa kodi. Tunatoa ushauri kwa mlipa kodi. Kituo katika jengo la National Housing Corporation pale mtaa wa Samora, jengo la vioo. Mlipa kodi yoyote mwenye changamoto yoyote ya aina yoyote au na maulizo ya aina yoyote anakaribishwa pale ili aweze kusikilizwa. Kuna maafisa wataalamu pale wako tayari kuwasikiliza walipa kodi au mfanyabiashara yoyote ambaye ana jambo lolote la kikodi afike pale aweze kusikiliza na kutatuliwa jambo lake. Tunatambua katika ofisi zetu ambazo zinahudumia walipa kodi, wakati mwingine kunakuwa na msongamano na ugumu wakati mwingine wa kupata huduma kwa sababu watu wanakuwa ni wengi. Lakini kituo hicho tumeweka mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba walipa kodi wanafika pale kwa urahisi, wanahudumiwa kwa urahisi na wanaweza kupata kile wanachotaka kuuliza kwa undani na kutatuliwa kwa haraka zaidi. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nikaribishe maswali kama yapo.